Nyingine njema tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Karibu katika habari zetu za runinga ya New Life Africa International. Wasomaji wenu ni Neema Adhiambo. Wasomaji wenu ni Neema Adhiambo. Vidokezo. Wageni.
Talanta Show.
Siku ya Jumapili ya watoto.
Mtihani.
Usibonyeze kidude, andamana nasi hadi tamati. Habari kamili. Wageni wetu wakiongozwa pamoja na madirekta wetu Life and Susanna hatimaye waliwasili. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Tarehe 25 mwaka wa pili mwaka wa 2025, Jumanne wiki iliyopita, wageni waliokuwa wamesubiriwa kwa hamu na gamu hatimaye waliwasili katika shule yetu. Walitoka katika mataifa mbalimbali ya bara Uropa kama vile Denmark na Faroe Island. Wageni na wafadhili hao waliongozwa na madirekta wetu Life na Susanna. Katika siku ya kwanza humu shuleni waliweza kuzuru chekechea, darasa la kwanza hadi gredi ya sita. Siku ya pili waliweza kutembelea gredi ya saba hadi ya tisa. Wageni hawa walijawa na furaha gaya kama mama aliyejifungua salama kwa sababu ya matumbuizo motomoto ya kila aina walioweza kuyaona katika gredi tofauti tofauti na ubunifu wao. Natumai pia mwalimu wetu mkuu Bi Jane Makena na msaidizi wake Bwana Kevin Maguto waliweza kufurahia. Nikiripotia runinga ya New Life ni mimi wenyu Whitney Hasni kutoka gredi ya sita.
Sherehe ya kuwaaga wageni wetu almaarufu Talanta Show ilifanyika katika jumba la wavulana. Kwa habari zaidi, tuungane na ripota wetu. Sherehe ya mwisho ya kuaga wageni wetu almaarufu Talanta Show ilifanyika katika jumba la wavulana almaarufu Boys House. Sherehe hiyo ilikuwa ya kukata na shoka, kwani direkta, wafadhili na wageni waliweza kuburudika na kufurahia sana kwa talanta mbalimbali kutoka kwa watoto wa Life. Talanta hizo zilikuwa pamoja na Scout, ECDE, Lower Grade, Grade 5 Dance, Blessed Voices, Hymn Dance, Instrument, Girls House Dance, Light TV, Taekwondo na Luya Dance. Kongole kwa mwalimu mkuu Bi Jane Makena na usimamizi wa Life kwa fursa hii njema sisi kuonyesha talanta zetu. Nikiripotia runinga ya New Life Africa International, ni mimi Blessing Shalim kutoka gredi ya saba.
Siku ya Jumapili ya watoto ilikuwa siku ya kufana sana. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Ibada ya watoto jana Jumapili kanisani Philadelphia ilikuwa ya kukata na shoka. Kulikuwa na maonyesho mengi sana kama vile ushuhuda kutoka kwa wanafunzi mbalimbali waliofaidika na huduma hii ya New Life Africa International, Girls House Dance, Boys House Dance, 100% by Kids Dance, grade ya 5 na wanahabari. Katika kitengo cha ushuhuda, wanafunzi mbalimbali ambao wamepitia huduma hii ya New Life Africa International waliweza kushuhudia jinsi walivyojiunga na New Life Africa International na mambo ambayo Mungu amewatendea. Nilishangaa kuona wengi wao wakiwa na familia na hata kazi zao za kawaida. Nilistaajabu kuona mmoja wa walimu wetu akishuhudia alivyosomea shule hii kutoka darasa la pili na sasa ana familia yake. Mimi kama mwanahabari wa runinga ya New Life Africa International niliweza kujifunza mengi kupitia shuhuda hizo. Kweli Mungu mbele, bidii na nidhamu ya hali ya juu inaweza kufikisha mahali. Je, mtazamaji na msikilizaji wa runinga ya New Life Africa International, ulijifunza nini kupitia shuhuda kama hizo? Tupate maoni machache kutoka kwa ripota wetu Catherine Gatha. Je, ulijifunza nini kutokana na shuhuda za jana?
Nilijifunza ya kwamba tusisahau kule ambapo tumetoka, na nilijifunza ya kwamba tuwe na nidhamu na masomo mbele, na tukiwa na nidhamu tutaweza kufaidika katika maisha yetu. Na pia ningewashauri wanafunzi wenzangu waweze kutia bidii katika masomo yao na wawe na nidhamu na wawe wakisikia kile ambacho wanaweza kuelezwa na walimu, na pia siku ambao watakuwa wamemaliza shule wasiweze kusahau Kule ambapo waliweza kutoka waweze kurudi ili kurudisha shukrani. Asante.
Nikiripotia runinga ya New Life Africa International, ni mimi wenyu Vivian Omari kutoka darasa la sita.
Mtihani wa katikati wa muhula katika shule ya New Life Africa International unatarajiwa kuanza wiki hii. Kwa habari zaidi, tuungane na ripota wetu.
Baada ya pilikapilika ya hapa na pale kwa ajili ya maandalizi ya kuwakaribisha na kuwatumbuiza madirekta, wafadhili na wageni kwa njia ya kuwarudishia shukrani, pia baada ya likizo fupi, wanafunzi wa shule ya New Life wanatarajiwa kuanza mjarabu wao wa katikati wa muhula wiki huu. Mtihani huo unatarajiwa kuanzia kesho Jumanne saa 1 kamili na kutamatika siku itakayofuatia, yaani Jumatano jioni. Swali ni je, wanafunzi wenzangu, mmejiandaa vipi kwa mtihani huo? Nikiripotia runinga ya New Life, mimi wenyu Catherine Ngatha kutoka grade ya 7.
Asanteni kwa kuchagua runinga ya New Life Africa kama runinga yenu nambari moja. Kwa habari hizi na nyinginezo, tembelea YouTube yetu New Life Africa International TV Nakuru. #RaisingLeadersForTomorrow. Tumekuwa watangazaji wenu Neema Adhiambo,
Catherine Ngatha,
Vivian Omari, Blessing Shani, Whitney Hasli.
Asanteni.